In case umezaliwa leo tarehe ya 5 ya mwezi wa 12 mwaka 2021, unashare birthday na personal assistant ama moja kati ya managers kutoka Konde Gang Music Worldwide ambayo inamilikiwa na msanii Harmonize Konde Boy Jeshi. Jamaa yetu Mchopa ni moja kati ya watu ambao leo wanasherehekea birthday zao, na hapa tumepata funzo kidogo kutoka kwa msanii Harmonize baada ya kushare nasi story kupitia Instagram account yake wakati akiweza kumuwish Mchopa katika siku yake hii muhimu. Basi ametoa neno ambalo kidogo limeacha watu midomo wazi, na wachache wenye kuchukua za kuambiwa wakachanganya na zao, basi wamepata funzo fulani hivi kwamba maisha ni fumbo na njia ya kutusua bana huwezi ukaijua. Yani ukiona magumu yanazidi, huenda mepesi yako ama kitonga chako ndo kimekaribia. So never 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 give up. Yani unapoona magumu yanazidi inabidi ukaze sana. In case hujapata nafasi ya kukutana na chapisho hili, nimeona si mbaya nikusogezee leo uweze kulifahamu pia katika siku hii muhimu pia ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Mchopa, moja kati ya managers kutoka Konde Music Worldwide as Atodia. Kupitia Instagram account ya msanii Harmonize ameposti picha tatu ambazo zinaonesha wakiwa pamoja, yeye Mchopa pamoja na bodyguards, lakini nyingine akiwa Mchopa peke yake, na kuambatanisha na caption ndefu sana ambayo kiukweli kabisa imekuwa sensitive na watu kuelewa kwamba usione tu watu wana hang pamoja na vitu kama hizo, kuna story nyingi sana behind ambazo huenda ukizipata pia zinaweza kukuinspire wewe pia ukainuka ama kukaza hapo ulipo katika hatua yako ya kujitafuta pia. Caption ya Harmonize inasomeka hivi, ameandika kwamba happy birthday boss man, akamtaga Chopa TZ. Tumepitia mengi mazito magumu ya kukatisha tamaa, still umesimama na mimi wakati wote. Niseme wazi, Konde Gang kama record label na ukubwa wake wote, ikiwa pamoja na kusimamia au kuziamsha ndoto za vijana wengine, ni wazo lako ambalo umelipigania kwa muda mwingi sana. Nitawaambia machache kuhusu Chopa, kijana mwenzangu, tunatoka Mtwara pamoja. Alikuja hapa Dar es Salaam kwa kuajiliwa na media, alifukuzwa kazi kwa kutuhumiwa ananisupport, nimempatia rushwa ili afanye zaidi kazi zinazonihusu na sio wengine. Alinipigia simu na kuniambia kilichomtokea, iliniumiza kwa sababu sikuwahi kumpatia hata senti 5 kipande, ukizingatia ni kijana mwenzangu anayetokea familia ya kimaskini na alikuja mjini kufanya kazi kama mtangazaji. Hapa ndipo ukaribu wetu zaidi ulianzia. Tumeshawahi ongea mengi, ila ninalolikumbuka nilimwambia, wewe ni kijana mdogo, una nafasi na una uwezo wa kuwa zaidi ya yeyote unayemwona ni zaidi yako. Leo hii ndio bosi wa wasanii wote unaowaona. Anaacha alama za mshangao nyingi sana, na hili pia naamini limeshangaza wengi sana. Anaendelea kuandika Harmonize anadai, yo, ask him everything about Konde Gang, his decision maker. I'm just artist kama wasanii wenzangu. Akawatag Ibra, Anjella, Country Wizzy, Official Kili, akamaliza na Official Chidi. Ukiniuliza mimi au kuwauliza wenzangu chochote kuhusu biashara au muziki wetu ni kupoteza muda. Check with Boss Man Birthday Boy, akamtaga at Chopa TZ. One more time, happy birthday Baba Erika Saragoni, of course. Na akamaliza hivyo. Hiyo ndo caption ndefu kabisa ya msanii Harmonize ambayo kiukweli kabisa imepata maoni mengi sana na story behind kumhusisha mshikaji wetu Chopa ambaye mara kadhaa tumekuwa tukikutana katika kazi ama wewe pia umekuwa ukimshuhudia katika mambo mbalimbali ambayo yanahusisha kazi za msanii Harmonize, hususan appearance, labda shows, unamuona akiwa kwenye stage akichukua kitaulo mara akifanya nini. Amekuwa ni mtu ambaye utakapomwona Harmonize umemuona Mchopa. Ni mtu ambaye kiukweli kabisa ni mfano halisi tunaposema ile personal assistant wa mtu, hususan msanii, basi Chopa ana deserve pongezi kubwa sana kutokana na kile ambacho amekuwa akifanya always. Reply ya Mchopa kwenye post hii ya Harmonize haijawa ndefu sana. Kupitia akaunti yake ya Instagram Chopa_TZ alikuja tu na kucomment kuandika thank you so much my brother, ufanisi, umakini, uthubutu wako ndio umenifikisha hapa leo. Bado tuna safari ndefu kufikia yale malengo yetu tuliyojiwekea, let's go. Akaweka emoji ya kunyoosha mikono afu akamaliza na neno king, akamtag at Harmonize TZ. That's all. So hii imekuwa ni moja kati ya wish ambayo imepokelewa na imekuwa na maoni fulani chanya sana, watu wakisema ina inspire sana, na kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba ukiona kama lingi linataka kukata hivi unaletewa sana fitna na nini, huenda ndo sehemu yako ya kutobolea imefika. So never give up. Ila pia on top of that ni kwamba Harmonize ameendelea kuwa habari ya mjini mara baada ya usiku wa kuamkia leo kufunga kabisa kijiji, kufunga mitaa katika performance aliyoweza kuifanya viwanja vya Tanganyika Packers kwenye Komaa Concert ambayo ilikuwa chini ya EFM Radio pamoja na ETV, ambapo performance hii ya Harmonize imekuwa kubwa kuliko maana Zile vibe, naamini kama ni moja kati ya watu ambao unatembelea zaidi mitandao ya kijamii hususan Instagram, umeshakutana na posti mbalimbali zinazomuonesha mtu mzima Harmonize Konde Boy Jeshi ndani ya vest nyeusi, madini kama yote, alafu combat fulani ya kijeshi ilikuwa noma sana. Lile vibe, the way ambavyo alikuwa anacheza na ile crowd, the way ambavyo aliimba na watu mstari kwa mstari, the way ambavyo ile crowd ilikuwa inalipuka akisema mikono juu, unajua kabisa mwanajeshi bana ametoa amri. Moja kati ya clip ambazo zimetamba sana kuanzia usiku wa kuamkia leo mpaka leo ambapo tunazungumza right now, imekuwa ni yeye ndo talk of the town kupitia show kubwa kabisa ambayo ilifanyika, lakini pia alivyoenda ku show up kwenye show ya usiku wa Battle la Dar es Salaam ambapo pia ilikuwa chini ya Clouds Media, viwanja vya Leaders Club. So amekuwa ni mtu ambaye amefanya show poa na kubwa sana. Wengine walioumiza ni pamoja na msanii Alikiba, Marioo na wengine kibao pia waliweza kuumiza sana na kutengeneza historia usiku wa kuamkia leo. Harmonize baada ya kufanya mazuri, tunaona ni bata tuna mtoto mzuri Brianna, mambo ya ufukwe, yacht na vitu kaa hizo, akiwepo Jembe ni Jembe na wengine wengi pia. So imekuwa ni kitu fulani ambacho nadhani ni kama kucelebrate yale mafanikio makubwa ama ile vibe kubwa ama mapokezi makubwa ya wana Dar es Salaam kumshangilia Harmonize Konde Boy Jeshi. So ana deserve kuwa happy, ana deserve kuenjoy kama ambavyo anafanya right now. So sio mbaya kama ukashare na sisi hapo chini ukatuambia ni sehemu gani ambayo uliwahi kukatishwa kabisa tamaa na ukahisi unaenda kukwama, afu ukatokea muujiza tu, ama wakati unajitafuta ili kuchomoka kwenye hiyo changamoto ndipo ambapo likawa tobo lako la kutusulia. Utatuelezea hapo, share nasi mkasa wako pia. Sio mbaya pia ukatufuata Instagram kwa more details, more info, more updates. Tunatumia Mwendokasi TV, bila kusahau Facebook at Mwendokasi Media. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram. Follow me, I'll follow you back. Asante sana kama producer. Instagram anatumia director MKTZ, mfollow pale, itakuwa fresh pia. This is Mwendokasi Updates each and every day 24/7. Stick with us.
Kushoto kulia, kushoto kulia, Konde Gang, Konde Gang, Brianna, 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 EFM, E, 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 7, drop that shit, mother.